Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na taarifa za Mbiu Wikendi. Viongozi wa kidini na siasa kaunti ya Isiolo wamepaza hisia zao kuhusiana na ongezeko la visa vya matumizi mabaya ya mihadarati miongoni mwa vijana na kuonya kujaribia maisha ya baadaye iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa na jamii na serikali. Wakizungumza jana kwenye sherehe za Madaraka, mwenyekiti wa dini mbalimbali Sheikh Ahmed Set alisema tatizo hilo limeongezeka huku akiwataka wazazi kuwachunga watoto wao. Hata hivyo, naibu gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Issa alisema kwamba wauzaji mihadarati wanajulikana na watakapokamatwa huachiliwa baada ya kulipa dhamana na kuendelea na biashara hiyo. Seneta maalum Halake Abshiro alisema kuna viongozi wanaostahili kuchukua jukumu la kuielekeza jamii kuanzia kwa vijana kuelekea kizazi kijacho.
Shida kubwa ya Isiolo ni shida ya drugs. Juzi nimesikia kuna kijana alikula drug akajikata pahali yake ya kisiri, kijana mdogo. Kwa hivyo ikishafika hiyo stage, imefika stage ile mbaya kabisa.
Kila mtu ako na jukumu kwa nyumba lake. Hakikisha unawaelekeza watoto wako vizuri, kuna nidhamu. Ukipeana watoto wako nidhamu, hata hii mihadarati ikimwagwa hapa, mtoto gani ataingia?
Watu wanachukia Isiolo. Ukitaka kumaliza Isiolo, unajua hata mtu akiwa na ng'ombe mingi, ukitaka ng'ombe yake imalize, maliza njau. Njau ikiisha iko ng'ombe tena.
Wazazi tafadhali nawaomba, hata saa hii najua watoto wamerudi shule, ni lazima tufuatilie watoto wetu, tujue mahali wanakaa na wako na nani na marafiki zao ni nani.
Uchungu ile nasikia ni kwamba wa vijana wetu wanaongea juu ya mihadarati, mara ni mambo ya terrorism ambayo tunakuwa involved naye, mara ni insecurity. Lakini insecurity tuwezi kuongea tu na bwana county commissioner. Insecurity sisi wenyewe tunaweza kufanya.
Mambo ya KPR, silaha zao zimechukuliwa na si hapa peke yake. Tumechukua silaha hata Samburu, Marsabit, wapi. Na kile ambacho tunafanya ni kwamba tunaangalia mbinu ambao sasa branding itakuwa inafanyika kwenye hizo masilaha.
Na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula amemtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuanzisha mashauriano na wadau mbalimbali katika sekta ya walimu wakiwemo viongozi wa KNUT ili kusitisha malumbano yanayozidi kushuhudiwa kuhusu mtaala mpya. Akizungumza katika eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, baada ya mkutano na viongozi wa Ford Kenya eneo hilo, Wetangula kadhalika ametoa changamoto kwa wabunge kutenga bajeti ya kutosha ili kugharamia ununuzi wa mbolea na nafaka mwaka huu wa mavuno.
And sets aside sufficient resources to buy the farmers' produce when the harvest comes in August and September at acceptable prices, at prices commensurate with the input of farmers, so that we don't have a situation where every farmer who has a bumper harvest automatically has problems at his door, because you harvest a lot of maize and then you are left at the mercy of cartels and traders who come and take your maize at up as little as 800 shillings a bag. We want the government to guarantee the farmer that come August, September, October, when they do the harvesting in many parts of this country, the minimum price for a farmer's bag of maize is 3,300, as we recommended in the Senate Committee on Maize, so that farmers can be given the incentives to work even harder.
Mseto wa jamii mbalimbali hapa nchini huipa Kenya taswira kamili, ambapo jamii hizi licha kutofautiana kwa mila na desturi, kila mmoja na desturi zinazovutia na kupendeza. Wikendi hii mtazamaji, tunazuru eneo la Magarini na kutangamana na jamii ya Wamijikenda kwenye makala ya Tembea Kenya.
Hasa mwanangu Kayombo mwana yunenda kwao anenda na mulumewe yenye vundo hata iyo namba inaruruma.
Mgeni siku Zote ni kama kuku mweupe, na kwa hilo hukaribishwa kwa bashasha. Na kwa jamii ya Wamijikenda hususan Wagiriama si wachache. Katika ziara yangu nilitembelea kituo hiki cha Magarini, kaunti ya Kilifi, ambacho kimesheheni kwa tamaduni za Wamijikenda. Nilivishwa vazi la msichana wa Kigiriama na kubandikwa jina Nyevu, na kwa heshima kuu nikatembezwa hadi kwa viongozi wa boma kama ilivyo desturi kwa kila mgeni hapa.
Wazee kazi yao ni kupokea wageni watakao kuingia hapa, wanaopokea na ngoma mpaka nyumba ya mzee, ndio ajulikane kwamba amepokelewa, amefika kacha.
Jamii ya Wagiriama ikiwa ndiyo yenye idadi kubwa katika mkoa wa Pwani inatambulika kwa uhifadhi wa tamaduni zake, haswa swala zima la uganga.
Waganga wetu huwa mara nyingi wanafanya hizi shughuli na imeendelea mpaka mashirika mengine ya nje yakaweza kupenda sana huu shirika wetu. Ndio unaona sasa kama yoga kutoka kule Italy huwa kila mwezi wa 7 wanatembelea hichi kituo kwa kuweza kuja kujifunza kuhusu mambo hayo ya uganga. Manake kule Italy uganga huwa ni muhimu sana kwa jamii. Ndio hata sisi pia tunasema uganga tunaweza kuboresha ili uweze kusaidia jamii zetu. Manake toka jadi maisha yalipoanza hospitali ilikuwa hakuna na watu walikuwa wakiishi. Kwa hiyo lazima tutambue kuwa uganga ni muhimu sana kwa jamii.
Kunani hawe, kunani mujere, kunani mama. Ukitua mambo gakigiriama gatumia unakala tototo.
Ni onyo analotoa mama huyu kwa karne ya sasa kwa kutekeleza utamaduni.
Tukiangalia wazee wa zamani walikuwa wakashauri wajukuu zao. Siku hizi hawataki wasichana, wanatoka wenyewe na kushika wavulana. Kwa hivyo mambo ya siku hizi hata sisi tumedangana. Hatujui tueleze vipi watoto wa siku hizi.
Sumilani na Malavidzo ndizo tamaduni za jamii ya Mijikenda hapa katika kituo cha Magarini cha tamaduni. Frida Mwaka, KTN News, kaunti ya Kilifi, Tembea Kenya. Naam, basi mtazamaji, bila shaka tuna jukumu sisi kama Wakenya kutembea Kenya, kwani Kenya ni nzuri, Kenya inapendeza. Kufikia hapo sina la ziada, tupatane tena hapo mwendo wa saa 1, lakini mwendo wa saa 11 mkuu wa kitengo cha Kiswahili Bwana Paul Nabiswa yupo tayari na siasa za kanda. Usikose kutazama. Kwaheri.